Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya ndani ya runinga ya Citizen hii leo tukiwa tunaangazia tatizo la eczema, yani ukurutu. Na pia nasema asanteni sana kwa kuanza kuzungumza nasi hapa. Wengi mna maswali mengi na daktari, maswali wengi wanauliza kuhusiana na ngozi za watoto. Kwa hivyo nitakuja kwako, maanake kama nilivyoahidi ni kwamba tukirudi moja kwa moja tunakwenda kwa Joyce atueleze kwenye meza yake ametuletea nini na vitatusaidia vipi kuweza kudhibiti tatizo hili la ukurutu. Pengine mwanzo tukianza tu Joyce, ni vyakula gani ambavyo vinamweka mtu katika hatari ya kupata eczema ama kutatiza ngozi na kupata tatizo hilo?
Okay, kuna vyakula vingi sana vile daktari ameeleza. Eczema sio hereditary peke yake. Inaweza kuwa na external factors and one of hizo external factors ni vyakula tunakula, and sana sana vyakula kama mayai, tuko na wheat, tuko na soya, vyakula kama maziwa, dairy, na vyakula zingine pia kama njugu, nuts and seeds zinafanya mtu kama uko na allergy ukivikula ina cause flare up. Kama uko na eczema inafanya ngozi na inakuwa inflamed kabisa na inafanya hiyo eczema inakuwa ngumu ku control. Aya, kwa hii meza yangu leo niko na vyakula vingi. Zenye nitazingatia ni vyakula zinasaidia, zinaitwa anti-inflammatory diet.
Kabla tuende ya kusaidia vile ambavyo vinalipua.
Vile vinalipua ndio nimezisema. Ni kama hiyo mayai, dairy, tuko na dairy nikimaanisha maziwa, nikimaanisha cheese, kitu yoyote iko na yes, hizo zote.
Dairy ukimaanisha maziwa, siagi.
Pia tuko na soya, tuko pia na ngano, ndio naita wheat. Hizo zinafanya eczema ina flare up. Hizo ni chakula kama uko na eczema unajaribu kuacha ama kupunguza kabisa. Ndio. So kwa hii meza yangu niko na vyakula aina mbalimbali zinasaidia na diet inaitwa anti-inflammatory diet. Hizi diet ni hizi chakula zinasaidia kupunguza inflammation kwa mwili kama mtu ako na eczema. Sana sana tukiona kama niko na mboga hapa, mamboga aina nyingi, si spinach peke yake. Kuna mamboga aina nyingi na matunda. Sana sana ziko na madini zinasaidia kupunguza hizo flare up za eczema. Aya, tuko na matunda hapa kama apples, tuko na machungwa, ziko na vitamin C. Na vitamin C inasaidia sana ngozi. Inasaidia kutengeneza ile collagen. Collagen inasaidia ngozi kukua na hiyo elasticity na kukua na hiyo strength yenye tuko nayo. So kama uko na eczema, ukiwa na vitamin C, ukikula matunda, matunda sana sana pia mboga iko nayo, iko na hizo madini zinasaidia kuweka ngozi kwe ngumu vizuri, hiyo uzito, strength na elasticity. Aya, tuko hapa na
Bado ukiwa katika machungwa, wengine wanasema kwamba ukila machungwa ambayo yanakupatia vitamin C pia yanakufanya ngozi yako inanawiri, una glow, ni kweli?
Kabisa kabisa, cause pia hiyo machungwa yenyewe unaona kala yake. Kuna hizi matunda ziko na kala na hizi chakula zingine ziko na kala ya orange, yellow, hizi pia ziko na vitamin A. Na vitamin A inasaidia ngozi kunawiri pia. Iko na kitu inaitwa skin barrier function. Inasaidia ngozi kunawiri na kukua laini. So ukikula hivi vyakula ina reduce hiyo inflammation. Daktari amesema hizo eczema inatokana na inflammation kwa mwili na inflammation huanzia ndani. Sasa inasaidia kutoa hizo inflammation na kuzipunguza kabisa. Haya, tunaona kama hapa tuko na nuts. Nuts pia iko na kitu inaitwa omega 3. Omega 3 pia inasaidia ngozi kabisa kwa sababu hiyo mafuta yake inaitwa omega 3 fatty acids. Inasaidia ngozi kukua, inasaidia kumoisture ngozi. Ngozi inabaki laini. Haya, tuko na
Kuna yule ambaye hali njugu kwa sababu ana allergy nayo, atakula kitu gani ambacho kitamsaidia kupata virutubisho ambavyo viko katika nuts hizi?
yeah. Kabisa kabisa. Kama watu hawakuli njugu, kuna vitu zinaitwa alternatives za nuts. Unaweza kula hizi mbegu, hizi mbegu za kama tuseme pumpkin seeds.
Kuna sunflower seeds, unaweza kula. Unaweza kula pia granola. Granola imetengenezwa na oats, kwenye wanajua it's a whole food. Inatengenezwa vizuri, unapata even hiyo crunchiness ya njugu pia. Sasa na pia iko na nini zote, madini zote njugu iko nayo.
Mbegu za watermelon pia zinaingia hapo?
Kabisa kabisa.
Okay.
Yeah. Aya, pia hapa tunaona tuko na vitu kama viungo. Hizi viungo sana sana iko na kitu inaitwa polyphenols. Hizi ziko na kiwango cha juu sana ya antioxidants. And hizo antioxidants zinapunguza inflammation. Kwa sababu tumeona vile daktari amesema hapa tunajaribu kupunguza inflammation na kusaidia mwili hiyo kujikuna kuna na ku reduce hizo infection. So inasaidia mwili kupunguza hizo inflammation kwa tumbo. Tuko na maji. Maji ni muhimu sana sana sana. Maji tunafaa kukunywa kwa wingi. Inanawiri mwili kutoka ndani. Sawa, inafanya ngozi inakuwa laini, inakuwa moisturize. Hiyo eczema venye tumesikia inafanya ngozi inakauka, unajikuna jikuna, na maji ni very very important. Tunaona pia hapa tuko na viungo zingine. Hizi viungo ziko kategoria ya hizi kama ginger tuseme, kitunguu saumu, zote ziko na hizi madini zinasaidia kureduce inflammation kwa mwili.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Daktari, hapa watu wanauliza sana kama nilivyokueleza maswali kuhusiana na watoto. Lakini kuna huyu mmoja ameuliza hili swali, anasema nina shida ya ngozi kupoteza rangi na kuacha kama imechomeka. Je, inaweza kuwa ukurutu?
Kunawezekana inaweza kuwa ukurutu. So huwa eczema ni kitu tunaita ina cause inflammation kwa ngozi. So saa ingine ngozi sana sana kwa hii ngozi yetu nyeusi, ile inflammation ikitokea ngozi inatokea nyeusi kidogo. Saa ingine pia baada ya kutumia dawa inaweza tokea nyeupe. Lakini ni muhimu pia ngozi kuwa nyeupe inaweza kuwa magonjwa mengine tofauti. So ni vizuri pia mtu angeweza kuangalia na kuna ile historia ambayo tunachukua. So ukiwa na ukurutu ambao tunaita eczema, lazima kuwe na historia ya either eczema yenyewe ama magonjwa ambayo inahusiana na eczema nilivyosema awali. Mfano kama asthma, ile allergy ya kuchemua chemua, macho kuwasha na vitu kama hivyo. Lakini cha muhimu uelewe kwamba eczema ni shida kubwa, ni kitu inaitwa barrier dysfunction. So unafaa kuelewa kwamba ngozi ina kazi yake. Mfano kazi ya ngozi ni kuzuia uchafu, mfano infection, bacteria na virus kuingia. So ile eczema, mfano ile function ya ngozi haifanyi vizuri. So function moja pia ni kama ku retain maji ambayo haiwezi shikilia maji. Ndio maana sana sana wagonjwa wa eczema ngozi imekauka sana. Wanasikia kujikuna na vitu kama hivyo. So mfano kama ile ngozi ukiangalia vizuri, mfano kama ya eczema ni kama ukuta ambao kidogo kama ina mwanya, niseme kama cracks kidogo. So ile skin tunasema barrier dysfunction, yani haifanyi vizuri inavyotakiwa. One ni ku retain moisture ambao maji ndio ngozi ikae vizuri. Two, ina kitu inaitwa immune system. So ile inapunguza kawaida kwa ngozi, kawaida zile bakteria nini huwa ziko kwa ngozi, lakini siku zote haitakusumbua. Lakini ukiwa na eczema ile immunity kidogo imepungua. So mfano kama zile bakteria, virus zinapata njia rahisi ya kuingia kwa ile ngozi yako na vitu kama hivyo.
Huyu anasema mtoto wangu ana miezi 10 lakini anajikuna kwenye shingo na mapaja. Shida inaweza kuwa ipi daktari?
Inaweza kuwa ni eczema sana sana kwa wale watoto ambao nimewatibu sana sana kwa huo hicho kikundi cha watoto sana sana, asilimia nasema asilimia kubwa kama hata 60 inaweza fika, sana sana huwa ni eczema. Mfano kama hata kwa clinic yangu siwezi kosa siku bila kuona mgonjwa wa eczema, lazima nitamwona. So kuna uwezekano mkubwa kwamba unaweza kuwa ni ugonjwa wa eczema.
Na kuna huu mwingine anasema watoto wangu mimi wana ngozi ngumu inakaa kama mchanga. Nishawapeleka hospitali lakini sijapata matibabu. Inaweza kuwa ni nini?
Inaweza kuwa pia ni eczema, ile ngozi ikikauka saa ingine inakaa ile surface haiko smooth. So huwa inahitaji mafuta mengine ambayo itasaidia hiyo. So mafuta ambayo iko na vitu kama urea ama hizo ceramides ambayo kwa tumeongelea, zitafanya ngozi kidogo iwe laini. So sana sana ngozi kama ukiwa na ukurutu ama eczema, ile ngozi haiwezi shikilia maji. So ndio maana ngozi inakauka haraka na ile surface inakaa bit rough, hainawiri, haikai vizuri.
Swali hili kwa Beti anauliza, je, mafuta ya ng'ombe yanaweza kunisaidia kurudisha kunawiri ngozi baada ya kupata eczema?
Mafuta ya ng'ombe ni sawa sawa, hizi mafuta zenye kama ya ng'ombe ziko na kitu ambacho tunaita occlusive. So occlusive kenye inafanya mwili yako yenyewe haipotezi maji kwenda nje kwa environment. Ndio maana ina create hiyo occlusive layer. But shida ni kama mwili yako yenyewe tayari ni dry, maybe ataka hiyo maji kutoka juu, saa ingine ukiwa kwa humid environment unataka the vice versa, si kuzuia peke yake isitoke, pia utrap yenye iko kwa environment. So saa zingine huwa naambia mtu angalia ngozi yako kwanza ni type gani. Kama ngozi yako ni very oily, huwezi tumia hiyo occlusive. Juu kenye itafanya ita create barrier kwa pores, utaenda tena kukuwa na pimples. Unaona? Juu sasa ume create a very hard barrier tena again. So saa zingine ukitumia mafuta ya ngozi unaona kwa wengine itafanya, kwa wengine haitafanya. Kwanza kabisa jua type yako ya ngozi ni gani. Tuanzie hapo. So kama wewe ni mtu mzima na tayari uko na dry skin, mi kenye nitakwambia before utumie mafuta ya ng'ombe itakuwa kitu ya mwisho. Kwanza kabisa anza na kutrap maji. Tumia vitu zenye kama hyaluronic acid. Hyaluronic acid ni one of the best trappers za maji kwa watu wazima. Trap maji kwanza, leta maji kwa mwili. Alafu ukisha trap, ukishapaka hyaluronic then paka hiyo occlusive. Utazuia maji kutoingia ndani, alafu pia itasaidia kutotoka kutoka ndani na pia itasaidia kuvuruta ini maji yote ya environment.
Sawa, umetueleza hivyo, lakini pengine utueleze mtu anapokwenda kununua mafuta na ana tatizo, anajiona kwamba ngozi yake inakauka, ni vitu gani ambavyo awe anazingatia zaidi visikose katika yale mafuta ambayo ananunua ama katika sabuni ambayo atakuwa anaitumia?
Haya, sasa
Maanake tukiangalia katika kila mafuta, ukiangalia kule inakwambia ingredients imetengenezwa na nini na nini.
nani?
Ni vitu vipi ambavyo ni muhimu kwa huyu mtu mwenye tatizo la ukurutu ama ngozi yake tu ni ngozi kavu?
Haya, sasa kwanza kwa kuoga, tuanzie pale na kwa ya kuosha ya kwanza. Utaangalia either utafute cleanser ama sabuni, lakini sabuni hakikisha ni organic. Sasa na sana kama wewe ni mtu wa kununua tu random, chukua cleanser. Cleanser ni safe sababu gani? Cleanser iko na maji mingi compared to the soap. So process ya kutengeneza sabuni inaitwa saponification. Huwa tuna make sure lye inashikana yote na mafuta. Sasa ukipata mtu mwenye hajakuachia percentage ya super fat, utapata kuna sabuni zingine ukioga unabaki very dry. Ni kama imemaliza kila kitu. So ukinunua ya kipande
Sabuni za kipande nyingi, na wengine ndo wanasema ni nzuri hizo kuweza kukabiliana na hali kama hizi. Ni kweli daktari? Mwingine anasema ukiwa una tatizo la ngozi basi ukitumia sabuni ya kipande wewe unakuwa sawa.
Hiyo ni ukiangalia kama mtandaoni ama sengine hiyo ni sengine watu wana hiyo ndio mawaidha wanapewa, lakini hiyo kidogo imepitwa na wakati.
Yeah.
Zamani ilikuwa watu walikuwa wanasema utumie hizo sabuni kwa sababu wanasema ati ni natural, hazina vitu vingi. Inaweza kuwa ukweli, lakini unafaa kuelewa shida gani kubwa ya ugonjwa wa eczema ni ngozi kukauka. Ile sabuni inasababisha ngozi kukauka zaidi, so ile shida ngozi kukauka ndio inaizidisha zaidi. So ni muhimu pia ile sabuni iwe na vitu vingine ambao kidogo vile anasema kutrap moisture. So ile sabuni ukioga nayo, kuna sabuni zingine zinazotengenezwa ukioga nayo inaacha sort of like a thin layer, yani ndio ile iweze kutrap ile maji, ndio ngozi iwe nafuu.
Yeah.
Sawa Betty, endelea.
Sasa ukiogea hiyo sabuni hakikisha wakati unaoga una feel inakuacha na hiyo mafuta mafuta yenye tunasema
Lakini kama ngozi yako ni kavu.
kama ngozi yako ni kavu kabisa. Aya, alafu after ushaoga ukijipanguza usijipanguze sana, jipat tu baki baki na maji maji. After hapo immediately paka kitu iko na high moisturizer. Sasa kama ni cream kwa mtoto kuna hizo cream zenye ceramides. Sasa kama hii ni cream tayari iko na ceramide. Iko na ceramide na iko na vitu kama anti-inflammatory, daktari anaweza nusa kama neem. Harufu si mzuri ile marubaini, but marubaini inasaidia sana kuregesha inflammation ishuke chini. Alafu pia ukishapaka hizo za ceramide zenye urea, zenye vitu kama neem, hakikisha haina harufu zile za kufurahisha, zile kama mavanilla, ma strawberry, hizo avoid kabisa, isikuwe na fragrance.
Kwa nini?
Maanake venye tumesema fragrance mingi zinatokana na chemicals, na hata zenye ni natural fragrance hazija kuguarantee kwamba ni allergen free. Unaona? So zenye ziko na allergen properties bado zitaleta inflammation kwa mtu mwenye.
Na tumesema hii allergy pia inachangia mtu kupata eczema.
Yes, inachangia. So kuna kampuni kidogo kidogo za ng'ambo zitakwambia hii fragrance ni allergen free, but kukua safe just avoid, because mtu hawezi kukuguarantee na hii maisha ya sasa, pengine mtu aweza kuroga vitu zake alafu ikuharibikie. Alafu pia after ushapaka mafuta, huwa naambia mtu kama mtoto wako ni wa kudry, because watoto wengi hucheza sana. Mtoto anacheza unapata after 2 hours asharudi ashakauka. Usiogope, wewe mpanguze tena na maji, mpake tena cream. Like isikuwe one time.
Ikuwe maybe after
Ameoga asubuhi basi mpaka jioni.
Usimweke mpaka jioni, mpake akiwa mdogo venye daktari amesema 0 to around 5 utaona unapaka sana, lakini akishafika 6 ngozi yake pia itakuwa ishaanza kujizoesha kujireplenish. Alafu usiku akilala usimuoshe tena, umwache tu dry. Asubuhi ataamka amekauka, mpake mafuta. Sasa kenye mimi hufanya usiku ukilala na kupaka mafuta, nimechanganya shea, coconut, hiyo iko na mchanganyiko wa shea butter, iko na mchanganyiko wa coconut, iko na mchanganyiko bado wa neem, wa kusaidia tu na calendula, inasaidia skin haina inflammation na bado ngozi inabaki na hiyo softness na iko na moisture. Sasa huyo ni kwa mtoto mdogo. Akishalala hivyo usiku, ukisha massage vizuri, wacha shine. Wacha akae kama mwenye hata kwa mafuta. Itafika wakati unajua sasa sisi ngozi zetu ni very dry. Like mimi hata nikitoka huwa natoka kama nimeshine, hata nikitoka kwa nyumba. Lakini nipatie kama 1 hour 2 hours, unaona naanza kukaa normal. Inaenda inaenda ikipungua tu.
Kwa hivyo ukiwa wewe una hilo tatizo usiogope kushine.
We shine.
Paka mafuta kwa wingi.
Paka mafuta kwa wingi. Shine kabisa, meremeta.
Sawa, hiyo umetueleza ni ya usiku. Mchana sasa?
Mchana ndio hiyo, ukioga apake cream, acha atumie nayo mchana mzima. Usiku, kwa nini usiku tunampaka bata? Ni sababu bata saa ingine pia ni nzito sana. Unaona? So saa ingine mtu akipaka mtoto bata na mtoto maybe ni kama mimi hivi chabi chabi, kuna zile masehemu itajificha ficha alafu tena bado italeta shida. Itakuwa inaleta mauchafu chafu huku katikati ya shingo. So ni vizuri umpake usiku, massage tu vizuri ingie kila mahali, alafu asubuhi umwoshe umpake cream.
Sasa umetueleza hiyo ndogo iko na viungo kama vile mwarobaini ambavyo unasema vinasaidia.
Yes, na ceramide kuna ndogo yake na kuna kubwa yake kama wataka kubwa. Yeah, ziko aina mbili. So ikiwa hivi ndogo weza iko na ceramide, iko na urea, iko
Na hiyo ceramide ndio tumesema inasaidia nini?
Inasaidia moisture.
Moisture.
Yeah.
Yeah, okay, mtu asikauke zaidi.
Yeah, asikauke. Yes.
Na hiyo kubwa pia bado ni same.
Yes. Alafu sana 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 ukipata mtoto ako na eczema, chances are mzazi atakuja kuambia bado iko paka kwa kichwa. Kwani ya kuja kama dandruff, pengine atakwambia pia kuna dandruff na pengine ako na eczema. So kama hiyo pia tunamuadvise ukishamuosha the same ile yake ya kuoga, watoto eczema uzuri maintenance ni low, hata haneed shampoo bado yenye harufu. Yenye aliogea mwoshe nayo nywele. Ukishamosha nayo nywele, hiyo hiyo cleanser yenye iko na good moisture, iko na good oils, moshe nayo kwa nywele, alafu mpake mafuta basi. Bado hata ukimpaka mafuta ya nywele usipake mafuta zenye ziko na vitu kama tea tree, many essential oils. Essential oils za watu wa eczema ni kidogo. Na kama ni mtoto avoid essential oils kabisa, juu zina dry
Na hapo tunaona una sabuni kadha wa kadha, pengine utueleze zinasaidia nini katika kukabiliana na eczema.
eczema. Sasa ikifika kwenye sabuni kama hii, hii inaitwa colloidal oat soap. Iko na hiyo colloidal oats. Sasa kenye tumefanya kwa sabuni, wakati tunafanya hiyo saponification, tunaiachia superfat. Superfat ni kuna amount of fats na oils zenye hazitaenda kukua sabuni, hizo zitabaki kama mafuta. Sasa superfat yake huwa tunaacha 5%, which is a very big percentage, so that ukishaoga unabaki na mafuta 5% yenye inabaki, ngozi yako ina slide. Kuna sabuni aina kadha kadhaa kwa market zenye ukioga utasikia uko nako ka sliding effect. Hiyo sasa ndio kenye tunafanya hapa, inaitwa superfat.
Okay.
So tumeiwekea hizo kama hizo chamomile iko hapa ndani extra, colloidal oats iko ndani powder, so ndio ili isaidie calm the skin, alafu bado ubaki na moisture after kuoga.
Sawa sawa. Joyce, nije kwako, pengine jaribu kututengenezea diet ya huyu mtu ambaye ameathirika na eczema. Asubuhi tumpe nini, mchana tumpe nini, jioni tumpe nini?
Haya. Asubuhi tunaweza anza na oatmeal. Oatmeal iko na very high fibers, and pia inasaidia na inflammation kuleta chini, na ngozi pia. Haya, sa hiyo ni asubuhi, unaweza mpea hiyo, unamwekea oatmeal yake hapo, unaweka matunda kidogo ndani pia, unaweza weka bananas hapo kando. Bananas inasaidia na hizo antioxidants tuliongelelea awali, iko na antioxidants, inasaidia pia kupunguza inflammation kwa mwili. Alafu ukikuja kwa snacks maybe tuseme saa 4 kama ni mtoto ama hata mtu mzima, pia anaweza kunywa yogurt. Tuko na yogurt pia. Vile Betty amesema, ngozi nje as much as unatengeneza ngozi nje, unapaka mafuta vizuri, unaosha na sabuni inafaa, unafaa kuanza pia na ndani. So ndani kuna kuanga na, daktari atatuelezea, kuna kuanga na good bacteria and the bad bacteria kwa ndani ya tumbo, na huko ndio sasa immunity huanzia pia.
A lot of immunity factors. So ukikunywa yogurt sana sana inasaidia kwenda kuleta zile bakteria nzuri kwa tumbo, na ukiwa na hizo bakteria nzuri ina improve immunity na pia inalainisha ngozi na nje sasa. Aya. Tunakuja lunch time, si ndio? Lunch time tunataka chakula ziko zinaitwa whole meals, eh? Tunajaribu kupunguza chakula zimekuwa refined, zimepitia process mingi, eh? Whole meals inasaidia, iko na nutrients nyingi, eh, kuliko chakula kama tuseme ukicompare mkate na hizi, eh. Unaona hizi, hii imepitia process kidogo, eh. So ni simple kidogo, si ijapitia process mingi sana. So una prefer kukula kitu iko whole, like unakuja unatengeneza iko na proteini, madini mingi, yani tuseme madini nyingi kuliko yenye imekuwa process. Supper pia ni hivyo hivyo, na unahakikisha sahani chako umejaza mboga. Mboga tumesema iko na antioxidants mingi sana, na antioxidants tumesema inapunguza inflammation kwa mwili. So unahakikisha sahani yako imejaa mboga kwa wingi, na unahakikisha kila siku umejaribu kukula matunda kadhaa, matunda aina nyingi nyingi, si aina moja peke yake. So una make sure, unahakikisha sahani yako iko na mboga, umekula whole meal vile tumesema, unakula maybe marage, pia nyama unahakikisha umeleta ile nyama inaitwa lean meat, eh? Iko lean, haina mafuta nyingi sana, na unahakikisha unatayarisha chakula yako vizuri, kwa sababu kuna chakula zingine unatayarisha ina kama tuseme fried foods, eh? Inakuwa na a lot of trans fat. Trans fat ni hizo mafuta zinaleta a lot of inflammation kwa mwili. So tunajaribu kupunguza hizo inflammation, tunajaribu kutengeneza chakula na mafuta inafaa. Mafuta kama tuseme olive oil ni mzuri. Hata ukikula avocado iko na mafuta, ile mzuri inaitwa polyunsaturated fats, hizo ndio ni mzuri, na monounsaturated fats, hizo ndio ni fats mzuri unafaa kukula. Zinatokana kwa vitu kama hizi nuts and seeds, zinatoka pia kwa avocado, unapata hizo mafuta mzuri kwa mwili.
Sawa sawa. Daktari, kuna mtu anauliza hapa iwapo ukurutu, mtu akiwa na ukurutu huwa inatoa harufu fulani. Maanake anasema mtoto wangu anaoga kila siku lakini mwili inabaki na harufu kama mtu hajaoga na mwezi mzima. Kama mtu hajaoga mwezi mzima na mwili uko na dark spots, inaweza kuwa ni ukurutu. Swali hapa nafikiri pia anajaribu kuuliza, mtu akiwa na ukurutu kuna harufu fulani ambayo ule ugonjwa pengine inatoa?
Kwa ujumla ile ugonjwa huwa haina harufu maalum, lakini mfano ukiwa na ukurutu vile nikuelezea, mgonjwa anajikuna sana, saa ingine inafanya ukijikuna ngozi inaharibika, inafanya vidonda. Vile vidonda vina uwezekano mkubwa wa kupata ile infection, labda bacteria ama virus. Sasa ukipata ule ugonjwa wa bacteria ama virus, ndio ile harufu inaweza tokea. So mfano harufu ikitokea inaweza kuwa ishara moja kwamba kuna kitu ambacho hakiendelei vizuri, labda ni infection na vitu kama hizo. So ni muhimu aonekane, na kama ina harufu mbaya inaweza kuwa ni infection. So labda atapewa dawa za bakteria ama antiviral kumaliza ile infection. So sana sana harufu hutokea kama kuna infection.
Okay. Huyu mwingine anasema tangu mwaka 2003 niliponyolewa nilianza kujikuna nyuma ya kichwa na sijawahi kupona. Nimejaribu kutibu lakini bado inaendelea. Nitasaidika vipi daktari?
Hizo ni mfano kama ile jambo kwa tunaongea awali, chunusi, ambao kimombo aina nyingine ya chunusi wanaita folliculitis. So sana sana kwa wanaume wale wakinyolewa ile ngozi inakwaruzwa sana. So kuna ile sehemu ambayo nywele inatokea, pale nywele inatokea ambayo tunaziita hair follicles zinapata infection. So sana sana unapata kitu ambayo inaitwa folliculitis. So unfortunately huwa ikiendelea kwa muda unapata kitu inaitwa keloids. So sana sana unaweza ona kama wanaume wanapata huku sana sana nyuma kwa kichwa wanapata kama vipele vipele, afu zingine zimefanya hii keloids ambayo tunaita kovu. So vitu kama hizo. So hiyo ni kwamba ni folliculitis ambayo haijatibiwa kwa muda ndio inafanya hizo makovu. So yeah, muhimu tu itibiwe ndio isifike ikawa kovu.
Sawa sawa, mtazamaji, endelea kuzungumza nasi kupitia nambari zetu za arafa 22422 na kisha baadaye tukirejea tukiwa na muda tutafungua laini za simu ili uweze kuuliza maswali yako moja kwa moja. Lakini pia nataka nikuweke tu katika tahadhari kwamba wakati wowote tutakuwa tunakatiza mazungumzo yetu, yani matangazo yetu hapa ndani ya studio ili kwenda Kisii ambako kutakuwa na matangazo ya moja kwa moja ambayo yamelipiwa na serikali ya kaunti ya Kisii. Lakini kabla tuende huko, tutaendelea tu hapo maswali yako iwapo unayo yatume kwa 22422. Tukirejea tutakuwa tunayaangazia kabla ya kuwarushia wenzetu ambao wako katika eneo la Kisii.